Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi ya Wananchi wa Tanzania, kwa kutupa furaha katika mioyo yetu na hasa hasa hii motisha ambayo imetokana na kuwapandisha vyeo maafisa 30, 11 wakiwa ni manaibu kamishna na 19 wakiwa makamishna wasaidizi waandamizi. Jambo hili ni kubwa kwa jeshi na kwa kweli tunawiwa kusema kwamba tutatakiwa tufanye kazi kubwa zaidi, nzuri zaidi, ili sote kwa pamoja tuonyeshe heshima yetu na utii wetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumuunga mkono kwa vitendo, kufanya kazi kwa uadilifu na uaminifu na kuhakikisha kwamba tunachangia nchi yetu kuelekea kwenye uchumi wa kati unaotegemewa viwanda kwa kufanya kazi yetu kwa uweledi na kwa uaminifu na kwa uadilifu mkubwa. Lakini mwishowe pia, si kwa umuhimu, ni washukuru kama wenzangu walivyosema. Nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi na timu yake yote ambao kwa namna nyingine wamesaidia sana kuondoa manunguniko ya muda mrefu ya maafisa, askari na wakaguzi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji yanayohusiana na upandishwaji vyeo. Hii hapa imekuwa ni morali hata kwa wale ambao hawakupata, kwa maana inaonekana kwamba inawezekana kama wote tukiendelea kufanya kazi. Niwatie moyo na wale ambao kwa safari hii hawakubahatika, tuendelee kufanya kazi. Kwa kawaida hatuwezi kupata wote siku moja, lakini tuendelee kufanya kazi kwa sababu rais anatuona, waziri anatuona, mimi ninawaona. Wale ambao wataweza kuexcel na nafasi zikipatikana, ninaamini na wao pia watapanda kama hawa walivyopanda. Kikubwa tuendelee kufanya kazi. Lakini mwishowe niendelee kuwashukuru na kuwaomba Watanzania waendelee kuliunga mkono jeshi lao la zimamoto na uokoaji. Waliunge mkono kwa kutoa taarifa mbalimbali kwa haraka ambazo zinawezesha maafisa wetu kuweza kufika kwenye matukio kwa wepesi zaidi. Watuunge mkono pale ambapo tutahitaji nafasi za kufanyia kazi kwa kutupa nafasi. Nimefurahi pia kwamba mkurugenzi wa Bariadi yuko hapa na ni watu ambao wadau wetu wakubwa katika ngazi za wilaya ni wakurugenzi mbalimbali katika maeneo ya halmashauri. Hao huwa wanatusaidia kutupa nafasi, wakati fulani vitendea kazi na wakati mwingine kutupa hata maeneo ya kuweza kujenga. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wanasaidia kusimamia kuona kwamba hakuna ujenzi unaoendelea ambao ramani zake hazijasomwa na maafisa na wataalamu kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ramani kama zikisomwa, manake tunaendelea kujenga miji ambayo ni salama. Tunaendelea kujenga miji ambayo kwa kweli compliance kuhusu tahadhari za kuchukua unapojenga ni rahisi kuzizingatia kwenye maeneo ambayo kwa kweli ushauri wa wataalamu kutoka zimamoto umezingatiwa. Kwa hiyo ni waombe waendelee, ni hitajio la kisheria, lakini kwa mahusiano zaidi bila ya kutumia sheria tunaweza hata tukafanikiwa zaidi. Wanapaswa wafanye hivyo, sheria inawataka, lakini shime wao ni wadau wetu. Natoa huo wito kwamba tuungane katika jambo hilo, kwa sababu faida zake kama hazitaweza kuonekana leo zitaonekana kesho, na likelihood ya kupunguza maafa ambayo ni makubwa ipo kubwa sana kama tukizingatia ujenzi ambao kwa kweli katika hatua kuanzia za awali wazimamoto wameshirikishwa kuona kwamba ramani zile zinakidhi mahitaji na matakwa yanayohusiana na kuchukua tahadhari na kinga dhidi ya mioto. Mwishowe niwashukuru sana ndugu zetu waandishi wa habari kwa namna ambao wamekuwa wakishirikiana na sisi katika kuelimisha umma. Hili ni jambo kubwa sana ambalo kimsingi kama umma ukielimika vizuri, basi ile sehemu ya kinga na tahadhari ndiyo ambayo huwa inazuia mioto isitokee, na njia pekee ya kuweza kufanya hili ni kupitia kwenu. Niwaombe muendelee kushirikiana nasi, muendelee kushirikiana na Watanzania kwa kuwapelekea elimu mbalimbali inayotoka kwa wataalamu wachache walio kwenye Jeshi la Zimamoto ili elimu hiyo iweze kuuendea umma. Nawashukuru sana, asanteni sana kwa
Waandamizi, wasaidizi, wakaguzi, maaskari, watumishi raia wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio hili. Kwa kweli ni tukio la historia katika jeshi letu la Zimamoto na Uokoaji. La pili, tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuamini na pia kwa kututeua tuweze kushika nafasi mbalimbali. Na tunamhakikishia pia Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na uongozi mzima wa jeshi kwamba nafasi hizi tulizopewa tutazitumia kwa manufaa ya jeshi letu. Tumepewa nafasi za kuongoza vitengo mbalimbali Ambayo ni vitengo ambavyo viko moja kwa moja katika kutekeleza majukumu yetu ya zimamoto na uokoaji. Jukumu letu la kuokoa maisha ya watu, kuna mkuu wa kitengo cha maokozi, uzimaji moto, vitengo muhimu vyote katika jeshi vimepata wakuu wa kuviongoza. Afande, tutafanya kazi kwa uaminifu kwa kuendeleza jeshi letu afande. Tunashukuru sana. Afande, na pia katika kutekeleza majukumu yetu hatutasahau pia kuendeleza kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa kazi tu, ili taifa letu liweze kusonga mbele. Asante afande.
Maafande makamishna wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, maafande manaibu kamishna, maafande makamishna wasaidizi waandamizi. Maanake kama nilivyotambulishwa, naitwa kamishna msaidizi mwandamizi James Marco John, ambaye pia ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bariadi. Afande Kamishna Jenerali, napenda kushukuru kwako wewe binafsi, lakini pia kwa jeshi letu la Zimamoto na Uokoaji. Na kwa kuwa nimekuwa mkurugenzi, Afande Kamishna Jenerali, nakutana na madiwani, nakutana na waheshimiwa wabunge, kwa siasa kameanza kuja kuja kidogo, ila uaskari hujapotea. Kwa hiyo Afande Kamishna Jenerali, kwa kuwa ni tukio la kipekee, ningependa liende na hii kauli mbiu ifuatayo. Nikisema one team, tunaitikia one spirit. One team, one team, one team. Mafanikio katika taasisi hayaletwi na mtu mmoja. Utofauti wa tasnia na weredi ndio huleta mafanikio katika taasisi yoyote. Tuliunganishe jeshi letu kwa taaluma zetu mbalimbali ili tuweze kulitoa pointi moja kwenda pointi nyingine. Lakini la pili, jukumu letu sote sisi wanajeshi wa zimamoto na uokoaji ni kuitunza hadhi na heshima tuliyopewa na Mheshimiwa Rais, lakini na viongozi wetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa niaba ya wenzangu Afande Kamishna Jenerali, na kuahidi, tembea kifua mbele. Tuko tayari kuipigania nchi yetu, tuko tayari kumpigania Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuko tayari kupigania jeshi letu. Baada ya kusema hayo, nahitimisha kwa kusema one team. Nashukuru sana afande.